بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه، ملء السماوات وملء الأرض وملء ما بينهما وملء ما شئت من شيء بعد، أهل الثناء والمجد أحق ما قال العبد، وكلنا لك عبد. اللهم لا مانع لما أعطيت ولا معطي لما منعت ولا ينفع ذا الجد منك الجد. والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على البشير النذير والسراج المنير نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، tunaendelea na darasa zetu za fiqhi katika kitabu Manhaju Salikin wa tawdih al-fiqh fi ad-din, au Manhaju Salikin wa tawdih al-fiqh fi ad-din cha al-Imam al-Alim al-Allama الشيخ أبو عبد الله عبد الرحمن ابن ناصر ابن عبد الله ابن ناصر ابن حمد As'aadiyu A'tamimiyu رحمه الله تعالى. Tukiwa bado tuko katika mlango wa pili miongoni mwa milango ya bei. Tayeb. Ni mlango wa kwanza sio? Au hujakwisha? Naam, mlango wa kwanza mrefu kidogo, kuna masala ya bai'u fi dhimma, ndio tutaingia katika mlango wa pili leo kwenye babu bai'il usuli wathimar. Kuna kipande kimebakia katika mlango wa kwanza. Kwa hiyo insha Allah tutasoma leo sehemu iliyobakia katika mlango wa kwanza, lakini pia tutasoma mlango wa pili na tutasoma na mlango wa tatu. Mlango wa pili babu bai'i al-usuli wathimar, na mlango wa tatu tutasoma babu al-khiyar. طيب اقرأ أيها القارئ.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. قال المؤلف رحمه الله: وأما بيع ما في ذمة فإن كان على من هو عليه جاز، وذلك بشرط قبض عوضه قبل التفرق، لقوله صلى الله عليه وسلم: لا بأس أن تأخذها بسعر يومها ما لم تتفرقا وبينكما شيء. رواه الخمسة. وإن كان على غيره لا يصح لأنه غرر.
طيب، أنا سمى المؤلف رحمه الله تعالى: وأما بيع ما في الذمة، وأما بيع ما في الذمة، أما kukiuza kile ambacho kiko katika dhimma, ama kukiuza kile ambacho kiko katika dhimma, yani kile ambacho kipo katika jukumu lako wewe, kitu kiko katika jukumu lako utakiwa ukisalimishe. Mfano kama vile deni. Dhimma ni kama vile deni. Deni unapokuwa unadaiwa unatakiwa ulitimize, kwa maana ulilipe, umlipe yule anayekudai, na kama bado hujalipa itaambiwa kwamba bado yuko kwenye dhima yako, inatakiwa uitekeleze, uitekelezee dhima yako, maana una jukumu bado la kutekeleza juu ya nafsi yako. Sasa anasema ama kuuza kile ambacho kipo katika dhima, anasema fa in kana, iko sura mbili, fa in kana ala man huwa alayhi, ikiwa kikiwa hicho kilichokuwa katika dhima kiko juu ya yule ambaye deni liko juu yake, ikiwa hiyo bei dhima, hiyo kuuza kile, hiyo biashara ya dhima, kuuza kile ambacho kiko juu ya dhima yake, jaz, itajuzu. Wewe Ulikopeshwa wewe mbuzi, wewe ulikopeshwa pikipiki, wewe ulikopeshwa nyumba. Inawezekana mtu amekuja akwambia mimi nina shida ya pikipiki. Inawezekana hivyo, nina shida ya pikipiki, nikopeshe alafu nitalipa, nitairudisha pikipiki. Nikopeshe, nitalipa pikipiki, nitaitumia hii kwa kiasi nitakachoweza, nitafanya matumizi yangu mpaka nitakapomaliza, nitanunua pikipiki nyingine, nitairudisha kwako. Nikopeshe mimi mbuzi, nina shughuli na hakika na walima, alafu nitamrudisha mbuzi. Kwamba chukua. Nikopeshe ng'ombe, alafu nitarudisha ng'ombe. Kwa hiyo ng'ombe uliyokopeshwa yuko kwenye dhima yako wewe, ni deni lile liko kwako, unatakiwa urejeshe. Sasa yule aliyekukopesha akakwambia hivi, yule ng'ombe nilikukopesha yule nimekuuzia, usirudishie ng'ombe tena, mimi nimemuuza, nimekuuzia wewe, kwa hiyo nipe thamani yake, sadaka pesa 500,000, 600,000. Ni sura imeingia katika, imefahamu. Sasa yasema wa amma bai'u ma fi dhimma, ama kuuza au biashara ya kile kilichopo katika dhimma, ukiuza kile, fa in kana, kikiwa ala man huwa alayhi, kiko juu ya yule ambaye dhimma iko juu yake, jaz, itajuzu kwamba huyo anayeuziwa ndiye huyo huyo aliyekopeshwa, ndiye aliyetakiwa alipe, basi hilo litajuzu. Au mfano mtu alikopa kwenye kipindi cha njaa, akakopeshwa magunia mawili ya ngano au magunia mawili ya mahindi, chukua utanilipa, alafu kisha akamwambia yule mbuzi au ile ngano niliyokukopesha au mahindi niliyokukopesha nimekuuzia mimi unilipe mbuzi, au nimekuuzia wewe unilipe ng'ombe, au nimekuuzia wewe unilipe pesa. Hilo jambo linafaa, lakini kwa masharti makuu mawili atayataja. Jambo hilo linafaa kwa masharti makuu mawili ambayo atayataja kupitia hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama aliposema almuallifu hapa, wadhālika bishartaini, na hilo ni kwa masharti mawili. Qabdhi iwadhihi qabla at-tafarruqi, ni kupokea badali yake kabla ya kuachana. Akishaamua kuuza basi nitakuletea kesho, pale pale akabidhi ile thamani. Kama watapita makubaliano kwamba ni biashara sasa, basi sharti ya kwanza iuzwe thamani ikabidhiwe pale katika majlis. Ndio maana akasema bisharti qabdhi iwadhihi qabla at-tafarruqi, kwa sharti ya kukabidhi thamani yake au badali yake kabla ya kufarikiana, kabla hawajaachana pale. Liqaulihi sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kwa sababu ya kauli yake Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, la ba'sa, hapana vibaya, an ta'khudhaha bisiri yaumiha, kwa kuichukua kwa ile bei ya siku yake, ma lam tatafarraqa, muda wa kuwa hamjafarikiana, wa bainakuma shay'un, na hali ya kuwa kuna baina yenu kitu.
Hakikisheni kwamba hapabaki kitu baina yenu, mnalipana hapo hapo kwa bei ya siku ile. Kwa hiyo unatakiwa uchukue hiyo thamani kwa bei ya siku ile, mnyama yule katika siku ile auzwa shilingi ngapi? Umefahamu? Mfano labda mbuzi kwa siku hiyo auzwa shilingi 70,000 au 100,000, basi kwa bei ya siku ile. Kama itakuwa ni zaidi ya bei ya siku ile haitajuzu, haitafaa. Bei ya siku ile ile pale. Mimi nimekuuzia yule mbuzi niliyekukopesha kwa shilingi 100,000, bei ya siku ile. Utaulizwa kwamba kwani mbuzi kama huyu huko mnadani auzwa shilingi ngapi? Mbuzi kama huyu huko katika masoko auzwa bei gani? Kwamba bei yake huyu kwa sasa hivi ni kadhaa, basi iwe ni kwa bei ya siku ile, isiwe ni kwa ziada ukamgonga zaidi. Kwa hiyo iwe ni kwa bei ya siku ile, alafu kwa sharti pia vile vile ikabidhiwe pale pale. Ndio maana akasema ma lam tatafarraqa wa bainakuma shay'un. Kwa masharti mawili muhimu sana: kuuza deni lililoko katika dhimma, kumuuzia yule ambaye yuko juu ya dhimma yake. Wa in kana, kwa sababu Uislamu ni dini ya nyakati zote, kila mahali. Kwa hiyo utakuta baadhi ya sura za biashara katika baadhi ya miji hakuna, lakini haina maana kwamba duniani hakuna kabisa, au kwamba baadhi ya sura za kibiashara zimetokea katika baadhi ya nyakati, haina maana kwamba katika nyakati nyingine ambazo haikutokea basi itakuwa haina maana. La, ndio maana tunasoma masala ya watumwa kadha, kwa sababu ni mambo yalikuwepo hata kama kipindi cha miaka 100, 200 kwamba biashara hiyo haiko, lakini kwa ule wakati ambao ilikuweko basi hukumu yake ndio hiyo, na kama itatokea tena basi hukumu ndio hiyo. Kwa hiyo wakati mwingine tunaweza tukasoma masail katika jamii yetu hayapo sana au hayapo kabisa baadhi ya sura zake. Kwa hiyo wewe ukiuza bidhaa uliyoikopesha kwa mtu, kwa maana kwamba ukisema umekopesha kwa maana atarudisha badali yake kama ile mfano wake. Kwa hiyo ukaamua kuuza ukataka thamani, basi masharti mawili yazingatie. Sharti la kwanza, hakikisha kwamba thamani ya hicho alichokuwa nacho hatutazingatia kwamba mwaka ule nilipokupa huyu mbuzi huyu alikuwa thamani yake ni shilingi 500,000 siku ile. La, tuangalia sasa ni shilingi ngapi. Hilo jambo la kwanza. Kwa tutamuuza kwa thamani ya siku ile. Jambo la pili, lazima thamani ikabidhiwe pale pale ikiwa yule aliyeuziwa amekubali hilo, kwamba basi nimekubali nitamnunua, au akawa huyu mnunuzi amekubali, muuzaji aliyekopesha amekubali, pengine hiyo ni rai imeletwa na yule aliyekopesha, bwana mimi siwezi kupata tena mnyama kama yule, lakini naona kwamba nimnunue tu nikupe pesa. Basi akubali huyu aliyekopesha na ataje thamani au thamani itolewe siku pale pale katika majlis. Tumeelewana? Wa in kana ala ghairihi, na ikiwa hiyo biashara atauziwa yule ambaye ala ghairi, juu asiyekuwa yeye huyu ambaye kwenye dhima yake ameuziwa mtu mwingine, la yasihu, haitasihi. Kwa maana sasa kwamba huyu anayeuziwa huyo mnyama siye huyu aliyekopeshwa. Pana watu wawili tofauti hapo. Mnyama umemkopesha huyu namba moja, sasa wewe watarajia utalipwa mnyama wako, lakini hujalipwa, bado yuko kwenye dhima ya mtu fulani. Wamwambia huyu namba mbili, bwana mimi nimekuuzia yule mbuzi wangu ninayemdai fulani, namba hayuko katika dhima yake yeye yule, mimi nimekuuzia yule, au nimekuuzia ng'ombe fulani nilimkopesha bwana fulani, Mimi namdai yule ng'ombe wangu kwa nimekuuzia wewe. Inawezekana ikatokea hiyo. Sasa anasema ikiwa ndio hivyo, la yasihu li'annahu min al-gharari, haitasihi kwa sababu hiyo ni katika bei za hadaa. Li'annahu min al-gharar, kwa sababu ni katika biashara au bei za gharar. Hapahitaji maelezo marefu zaidi ya haya niliyotaja. Kwa hiyo kama deni liko kwa huyo unayetaka kumuuzia, itafaa kwa masharti mawili. Sharti la kwanza, iuzwe kwa bei ya siku ile, na sharti ya pili, hapo kwa hapo. Kama atakayeuziwa siyo yule anayedaiwa, biashara hiyo itakuwa si sahihi. Kuna mtu fulani namdai mimi kitu changu fulani nilimkopesha katika dhima yake, basi nimekuuzia wewe, wewe nipe pesa, nenda kachukue kule. Ambiwa hapana, chukue kitu chako kwanza, muuzie, usilete ugomvi. Utakuleta ugomvi baina ya watu, na wewe ukawa na tamaa, unaona kwamba kitu fulani rahisi namna hiyo, au basi nipe, ukawa umepata tamaa wataka kununua. Si hivyo. Babu bai'i al-usul wath-thimar, iqra.
قال المؤلف رحمه الله: باب بيع الأصول والثمار. قال صلى الله عليه وسلم: من باع نخلا بعد أن تؤبر فثمرتها للبائع إلا أن يشترطها المبتاع. متفق عليه. وكذلك سائر الأشجار إذا كان ثمره باليا. ومثله إذا ظهر الزرع الذي لا يحصد إلا مرة واحدة، فإن كان يحصد مرارا فالأصول للمشتري والجزة الظاهرة عند البيع للبائع. ونهى رسول الله صلى الله عليه وسلم عن بيع الثمار حتى يبدو صلاحها. نهى البائع والمبتاع. وسئل عن صلاحها فقال: حتى تذهب عاهته. وفي لفظ: حتى تحمار أو تصفار.
Naam.
ونهى عن بيع الحب حتى يشتد. رواه أهل السنن. وقال: لو بعت من أخيك ثمرا فأصابته جائحة فلا يحل لك أن تأخذ منه شيئا، بما تأخذ مال أخيك بغير حق. رواه مسلم.
المؤلف رحمه الله تعالى anatuambia babu bai'i al-usuli wath-thimari. Huu ni mlango wa kuuza usuli, yani asli. Hapa inakusudiwa asli ni kama vile nyumba, asli ni kama vile ardhi, asli ni kama vile miti. Mti ni asli na matunda yake ni faru. Nyumba ndiyo asli na zile athathi zilizomo ndani yake ni faru, ni tabi'i lahu, abwab wal nawafidh, zote hizi ni tawabi. Ardhi na kile ambacho kiko juu yake, ardhi ni asli, kilichoko juu yake kinafuatia ardhi. Kwa hiyo anakusudia hapa al-usul kwa maana ya miti, na thimari anakusudia matunda yake, kwa sababu matunda yako aina mbalimbali. Kuna matunda ambayo huwa yanabakia katika mashuke yake, kisha baadaye ndio huvunwa, ndio yanadhihiri, huwa inakaa kwenye mashuke. Na kuna ambayo ni matunda lakini kinachokusudiwa ni yale maua yake, kama vile yasmini, mawaridi na mengineyo. Na kuna ambayo matunda yake yanakuwa yako dhahiri kama vile tini, maembe, machungwa. Na kuna ambayo yanadhihiri lakini ganda linakuwa katika ganda, ndio kuhifadhiwa, kama vile makomamanga inakuwa imehifadhiwa ina ganda lake.
Na vile vile kama vile aljawz, kweme, wallauz, lozi, almond, kwa zinakuwa zimefunikwa na maganda yake, na ndiyo salama yake. Sasa atakuelezea kwamba mtu ambaye atauza ardhi basi ajue kwamba mimea na majengo yataingia katika biashara hiyo. Mimi nimekuuzia ardhi tu, hii miembe ikuhusu? Haiwezekani. Ing'oe kaiweke sehemu nyingine, kwa sababu haiwezi kukaa ila kwenye ardhi. Sasa anataka kusema hapa, anasema hivi, qala sallallahu alayhi wa alihi wasallam, amesema Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, man baa nakhla, mwenye kuuza mtende, mwenye kuuza mtende, man baa nakhlan, kwa sababu nakhl ni mtende na zile tende ni tamr, ile matunda ndiyo tamri, tende na rutab kwa aina zake. Kwa man baa nakhla, mwenye kuuza mtende, baada an tuabbara, baada ya kuwa, baada ya kupandishwa. Tabiri ni ile kupandisha mimea. Kwa baada ya kufanyika tabiri, baada an tuabbara, baada ya kupandishwa, fathamaratuha lilbai'i, basi matunda yake ni ya yule muuzaji. Au kuna mimea mingine mpaka ichavushwe. Sasa ukachavusha wewe, ukatia gharama pengine, ukafanya namna fulani, ndio mazao yakapatikana kwa wingi. Kwa hiyo maadamu umefanya tabiri wewe, ukatumia gharama katika kupandisha, basi yale matunda yatakayozaliwa pale kwa wakati ule, baada ya kuwa wewe umefanya tabiri, yale matunda ni yako wewe muuzaji, matunda yale ni yako, lakini kwa sharti. Anasema illa an yashtaritaha almubtaa, isipokuwa akishurutisha mnunuzi. Mnunuzi akasema mimi nitaununua huu mtende kwa sharti na haya matunda yake pia yawe ni milki yangu, au thamani hii ninayotoa ni ya mtende na tende zake, au ya huu mwembe na maembe yake, au huu mchungwa na machungwa yake. Ashartishe hivyo. Kama imefanyika tabir, basi ashartishe hivyo. Akishartisha itakuwa ni ya mushtari almubtaa. Katika sheria yule mnunuzi anaitwa almubtaa, kadhalika anaitwa almushtari, mnunuzi huyo. Lakini muuzaji anaitwa albai'u, muuzaji, sahibul mal, almalik, miliki. Muttafaqun alayhi, hadithi hiyo ni muttafaqun alayhi. Kisha akasema wakadhalika sairul ashjari, na hivyo hivyo iliyobakia katika miti, idha kana thamaruhu badiya, pindi atakapokuwa matunda yake ni yenye kudhihiri, matunda yake yako wazi, kama zabibu, kama tini, kama makomamanga. Wa mithluhu idha dhahara az-zar'u alladhi la yuhsadu illa marratan wahida, na mfano wake katika hukumu ni pale itakapokuwa umedhihiri mmea, amedhihiri mazao. Idha dhahara az-zar'u alladhi, utakapodhihiri mmea ambao la yuhsadu illa marratan wahida, hauvunwi isipokuwa mara moja tu. Kuna mimea huvunwa kwa kukaririka kwa msimu, kisha upanda utavuna, itaisha, itaota tena, hivyo hivyo utavuna mara nyingine, yani ataota, utavuna tena, atarudi tena. Kuna mimea iko namna hiyo. Mmea kama huu, wakati pale wanunua, ikiwa mwenyewe tayari ashaupandisha ule mmea, basi mazao yatakuwa ni yake, ila useme kwamba sharti na uniuzie na haya. Ukisema namna hiyo, basi yale yatakayozaliwa pale ni yako na yatakayokuja baadaye. Ama atakapokuwa mmea wenyewe ni katika ile mimea ambayo haivunwi ila mara moja tu, basi hukumu yake ni kwamba hakuna kushurutisha, bali moja kwa moja ukinunua ndio yako. Kwa mfano, Umekwenda kwenye shamba la mpunga au shamba la mahindi, eka ngapi bwana hizi? Hizi ni eka 10 za mahindi. Basi tukafanya tathmini, mahindi yashakomaa vizuri kabisa, tukafanya tathmini kiasi gani hapa bwana, mimi nipe milioni 15. Zikalipwa milioni 15, ukawa umenunua yale mahindi. Kinachokusudiwa ni yale mahindi ambayo tayari kwenye mashuke yake. Wewe kusudia kununua mabua. Mwambie lakini sasa mahindi mimi nimepata gharama kubwa, mahindi haya yatakuwa yangu, alafu mimi nitapata yapi? Na ukishavuna yatatoka mengine? Hawezi kutoka mengine. Kwa hiyo ina maana kwamba ukinunua yale ndio moja kwa moja ni yako. Tumeelewana? Kwa sababu kuna mimea ambayo haivunwi ila mara moja tu, kama vile nafaka. Nafaka nyingi ziko namna hiyo, ngano, shairi, mtama, mahindi yako namna, mchele na mchele na mpunga, kisha vuna mara moja basi. Kwa hiyo ile mimea ambayo huvunwa mara moja, ukinunua ndio umenunua bila kushurutisha kwamba ndio yako. Lakini ile ambayo huvunwa kwa kukaririka kwa msimu mathalan, hiyo ni baada ya miezi 6 au kila mwaka, inazaa tena inazaa tena. Sasa ile ambayo inavunwa kwa kukaririka ndiyo ambayo kama akiwa yule mwenyewe ameshafanya maandalizi yake, amefanya tabiri, na wewe ukawa unahitajia, basi matunda yale ambayo tayari ashafanyia tabiri yale sio yako, ni ya muuzaji, ila wewe uyatake. Sasa ushurutishe kwamba nataka na haya. Hapo nimeeleweka sijui? Umenielewa? Basi kama nielewa itakuwa vizuri. Wamithluhu idha dhahara az-zar'u alladhi, na mfano wake atakapodhihiri mmea ambao la yuhsadu illa marratan wahida, hauvunwi isipokuwa mara moja. Fa in kana yuhsadu mirara falusulu lilmushtari, ikiwa yanavunwa mara kwa mara, basi asili ya ule mti, asili ya ule mti ni ya yule mnunuzi. Waljazzatu dhahiratu inda albay'i lilbai'i, na yale mavuno yaliyo dhahir wakati wa kuuza ni ya yule muuzaji. Lile vuno lile lilopatikana pale ni yule muuzaji. Ila tumesema kama mnunuzi atashurutisha na atayataka mazao yale. Wanaha Rasulullah, kwa maana kwamba mathalan wewe mtu amekuja kwako, wewe ushatengeneza mazao yako, kama ni mchungwa, michungwa yako umeitengeneza vizuri, ushafanya tabir, kama yafanyika tabir tayari machungwa yako vizuri kabisa, utarajia baada ya mwezi mmoja utavuna. Amekuja mteja kwamba mimi nataka hii michungwa naitaka yote. Tuambiwe kwamba machungwa haya yaliyoko sasa hivi ambayo umeyatolea gharama zako za tabir, haya ni yako wewe mwenye shamba, alafu mavuno mengine yatakayofuatia na kila kitu ni cha huyu aliyenunua, kwa sababu mchungwa ni katika mimea ambayo yuhsadu mirara, huvunwa kwa mara nyingi, ukaririka kila msimu unakuja. Allahu akbar. Wanaha Rasulullah sallallahu alayhi wasallama an bai'i thimari hatta yabdu salahuha. Wanaha Rasulullah sallallahu alayhi wasallama, na amekataza Mtume sallallahu alayhi wasallama an bai'i thimari, kuuza matunda, hatta yabdu salahuha, mpaka kudhihiri kufaa kwake, mpaka yeye kumedhihiri sasa kule kufaa kwa hayo matunda, basi itafaa kuuzwa. Na hal bai'a wal mubta'a, amemkataza muuzaji na mnunuzi kwamba wasifanye, wote wawili wamekatazwa, wakifanya watakuwa wamefanya haramu. Kula maua, sio kanunua maua au kanunua mazao bado yako machanga kabisa, machanga kabisa, kama ni maua au ndio yashatokeza, lakini bado ni machanga, haifai. Na hilo limekatazwa kwa muuzaji na mnunuzi. Wasuila an salahiha, na aliulizwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kuhusiana na kufaa kwake. Salah maana yake ni nini? Kwamba usinunue matunda mpaka yawe yamefaa, mpaka kudhihiri kule kufaa kwake. Huko kusilihi maana yake ni nini? Faqala, akasema hatta tadhhaba ahatuhu, mpaka uondoke ile ugonjwa wake, ile maradhi ya mimea Upite ule wakati wake, kwa sababu mimea inapita katika vipindi tofauti tofauti, mazao ya matunda yale. Kuna wakati ikitokea tatizo kidogo tu inaweza kuharibika yote, lakini kuna wakati ukishapita huo, kwa kuwa yamekomaa vizuri, kilichobakia ni kuiva tu, hayaathiriwi tena. Sasa mpaka kipite kipindi hicho, hata tadhhaba ahatuhu, mpaka yaondoke yale maradhi yake. Wa fi lafdhin, na katika tamko jingine la hadithi limekuja hata tahmara, mpaka yawe mekundu kabisa, katika yale matunda ambayo yanakomaa kwa wekundu, au tasfara, au yawe ya njano kabisa kwa yale matunda ambayo yanakomaa kwa kuwa njano, mpaka ifikie kiwango hicho. Wanaha an bai'i alhabbi hatta yashtadda, na akakataza Mtume swalla sallam kuuza nafaka mpaka ikomae. Rawahu ahlu sunan, wameipokea hadithi hiyo ahlu sunan, wanawachuoni wa hadithi wenye vitabu vya sunna ndio wameipokea hadithi hiyo. Vipi hapo makatazo ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama yako wazi katika suala la watu kuuziana matunda au mazao ambayo bado hayajakomaa. Mtu analima labda na shamba la mikorosho au analima maembe yake buribo, au ana shamba alima mahindi au mtama. Anakuja mchuuzi, bado matunda yako ni maua pengine, au tayari yashaanza kuzaa lakini machanga kabisa. Wanaanza kuzungumza biashara, mimi nataka hizi korosho hapa, mimi nataka haya maembe, au nataka haya machungwa, unataka mahindi, au unataka mpunga huu, na hali ya kuwa bado hujakomaa. Anapewa pesa huyu, tanguliza kama ni kilicho ya kiasi alichopatana, kama labda milioni 10, anachukua milioni 5 hizi au 3 hizi kwanza, hivyo hivyo mpaka ikija kuwa tayari anakuja kumalizia pesa zake zile. Watu wengi wanafanya namna hiyo, lakini si sawa. Au yule alima vitunguu vyake, anakuja huyu atamnunulia dawa, atamnunulia hiki, atamnunulia kile, lakini ni yangu ndo nanunua hivi, tushapatana sasa. Pesa nyingine za usafiri, utaweka mafuta, utafanya hivi. Unajua kwa nini imekatazwa? So umelima shamba lako la vitunguu ekari 4, ekari 5, mara imekuja mafuriko, vitunguu vyote vimekwenda na maji. Alafu utaona kumdai nani? Na huyu ashakula hasara tayari, wewe utaona kumdai nani? Uhasama umeingia katikati. Unakununua maharage bado ni maua kabisa, alafu maharage yote yanakuja yananyauka, hakuna kitu. Sasa mambo kama hayo sheria ya Kiislamu ina milango yake inafungwa. Msifanye namna hiyo, kwa sababu mtaleta uhasama. Imekatazwa, kwa hiyo ni haramu kufanya namna hiyo. Kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam amekataza kuuza nafaka, naha an bai'il habbi, amekataza kuuza punje punje zile nafaka, hata yashtadda, mpaka zitakapokomaa. Kwa hiyo itaingia ngano, shairi, mtama, mahindi, mchele na vingine vyote vitaingia hapo. Lakini je, mathalan itakapokuwa mazao hayo hivyo yalivyo ndivyo yanavyotakiwa, hayajakomaa lakini ndivyo yatakiwa yavunwe hapo hapo na watu hula hivyo. Au mimi sitaki mahindi haya kwa ajili ya chakula cha wanadamu, nataka hivi vile yalivyo ndio nikawalishe ng'ombe wangu, nitayavuna yote sasa hivi. Ikiwa kwa ila hiyo kwamba yatavunwa na yule atachukua haki yake, basi ni jaiz. Lakini masala akiwa atasubiri yakomae ili avune kama wanavyovuna watu, basi hapana biashara ya aina hiyo. Kwamba labda siku hizi kuna utaalamu, vile viembe vidaka tayari vikishatokeza tu basi yachukuliwa, watu wanakwenda kutengeneza vitu vingine. Haizi kwamba hapana, msifanye namna la. Kama yafaa watu watatumia na yule atavuna mazao yake, hakutakuwa na lawama tena, na ndio hivyo hivyo maslahi yanapatikana kwenye hilo, itafaa.
Lakini sio kwamba anunue alafu asubiri tena yakuue yakomae alafu ndio aje. La, ikiwa namna hiyo haitafaa. Faqal, akasema Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, law bi'ta min akhika thamara, lau uliuza kwa ndugu yako matunda, fa asabathu jaiha, yakapatwa na balaa, fala yahillu laka an ta'khudha minhu shay'a, basi si halali kwako wewe kuchukua kutoka kwake kitu chochote. Bima ta'khudhu mala akhika bighairi haqi, kwa nini unachukua mali ya ndugu yako pasi na haki? Masala ya wad'u aljawaih, mtu ananunua, yule mnunuzi ananunua matunda, labda ananunua mitende 10, kila mtende mmoja una mashuke yale karibu 12, yashadhihiri kusilihi kwake, anampa pesa zake au thamani yake, anampa yule mwenye mali, alafu yule muuzaji mwenye anaanza kutumia pesa. Kisha mara kadari ya Allah tabaraka wa taala inapita, linakuja kundi la nzige kama milioni 80 hivi, lakini nzige hawaji wanne watano, wakija milioni 100. Ni wingu linashuka, unaona kama wingu la mvua hivi, kumbe ni nzige. Wakitua wakiinuka hakuna kitu. Nasallallahu alaihi wasallam, lakini ni hatari sana. Wakitua baada ya nusu saa au masaa mawili, wakiinuka wakienda zao hakuna kitu, na wakija ni kama wingu hivi, tusema mvua hiyo yaje, kumbe ni nzige. Sasa wamekuja wametua katika, wewe ushakwenda kwenye mashowroom huko, umekwenda kununua furniture, umenunua hivi, ushachukua pesa tayari, mara nzige wameingia. Haya, wafanyaje wewe? Kwa hiyo kuna mali ambazo zinaangamia kwa majanga kama hayo. Wanawachuoni wanaeleza kwamba vile zile mali ambazo zinaangamia kwa majanga ya aina hiyo itakuwa iko kwenye dhamana ya yule aliyeuza. Wewe watakiwa ulipe, iwe ni kidogo au kingi. Hiyo ndio kauli ya Imam Ahmad rahimahullahu ta'ala, na kuna kauli nyingine katika hizo. Kwa hiyo vipi utakula mali ya ndugu yako pasi na haki? Wakati wa dhana tayari. Kwa hiyo katika hili tulilisoma sasa hivi, Sheikh Muhammad bin Salih bin Uthaymeen rahimahullahu ta'ala katika kitabu chake kizuri kabisa Asharhul Mumti ala Zadi al-Mustaqni kwenye juzuu ya 9 amezungumzia masala haya, akasema fa in qala al-ba'i'u, akisema yule muuzaji, pengine akaona apeleke malalamiko yake kwa hakim, kwenye mahakama, kwa kadhi, vipi mimi nilipe? Atasema kaifa adhman, vipi mimi nilipe? Wa huwa fi milki almushtari, na hali ya kuwa iko katika milki ya mushtari, yeye kashanunua, mimi na shida gani? Kama mazao yameteketea, basi yameteketea kwa kadari ya Allah tabaraka wa taala. Pengine imepiga radi, shamba zima limeungua, mtokea mafuriko, au umekuja nzige, au umeingia moto. Sasa kaifa adhmanu wa huwa fi milki almushtari? Qulna lianna bai'aka iyyahu iltizamu minka bihifdhi, tumwambia kwa sababu kuuza kwako, kuyauza mazao hayo ni kule kujilazimisha kwako kuyahifadhi hayo mazao, walqiyamu alayhi, na kuyasimamia, hatta yatiya waqtu aljidhadh, mpaka ufike wakati wa kuvunwa. Fahiya alana fi hifdhik, kwa hiyo hivi sasa yako katika hifadhi yako. Wa in kana almushtari qad malakaha, ajapo akiwa yule mshtari yule mnunuzi ameshamiliki. Walahu an yajudhaha wa an yabi'aha, na ni jaizi kwake kuyavuna na kuyauza. Lakinaha madhmunatun alayka, lakini yenye kudhaminiwa na wewe juu yako, likaunika anta almutalabu bihifdhiha, kwa sababu ya kuwa wewe ndiye unatakiwa kuyahifadhi, ila wakati aljudhadh, mpaka wakati wa kuvuna.
Kwa hiyo kama umeshapokea pesa, tafuta mahali uzihifadhi kwanza, mpaka mwenyewe akijavuna mazao yake. Sasa khalas, tumemalizana, tumemalizana, tumie hizo pesa. Kinyume cha hivyo utadaiwa kama kitokea jambo lolote pale. Kwa hiyo akishaanza kuyavuna yeye, kama mali imeangamia kwa njia nyingine, kashachukua ameweka katika hifadhi yake kwenye godauni lake, hiyo shughuli yake sasa.